Azma ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo unaozingatia haki na utawala bora katika kuwahudumia wananchi. Hivyo ni vyema tukafahamu kuwa azma hiyo ndiyo iliyosababisha kuundwa kwa Tume ya Haki Jinai kwa lengo la kufanya tathmini na kutoa mapendekezo kwa serikali jinsi ya kuboresha taasisi hizo. Kama tunavyofahamu kuwa mnamo tarehe 15 Julai mwaka 2023 Tume ya Haki Jinai iliwasilisha ripoti yake kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ilibainisha maeneo muhimu yanayohitaji maboresho na kuyaletea na kuyatolea mapendekezo mbalimbali. Aidha, katika mapendekezo hayo yamo masuala mahsusi ya muungano yaliyobainishwa yanayohusu Zanzibar, ikiwemo udhibiti wa makosa ya rushwa, dawa za kulevya na udhibiti wa makosa ya baharini. Vile vile yapo masuala mtambuka yanayohusu miundo ya taasisi hususan jeshi la polisi, mifumo ya utendaji kazi, miundombinu yaani ukarabati na ujenzi wa afisi na nyumba, stahiki za watumishi, upandishaji vyeo na motisha, mafunzo, uwajibikaji na uzingatiaji wa misingi ya utawala bora katika kutekeleza majukumu ya kuwahudumia wananchi. Napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwenu kutumia vyema fursa hii kusikiliza mada zote zitakazowasilishwa na wawezeshaji wetu wabobezi, kutoa michango yenu na kubadilishana uzoefu ili tuweze kupata uelewa pamoja, na baadaye kila mmoja wetu atakapotoka katika warsha hii akawe kinara wa kuyatekeleza mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Sambamba na hilo, napenda kuweka msisitizo kwenu katika masuala yafuatayo. Moja, utashi wa kisiasa wa rais wetu mpendwa kwa kudhibiti kiu ya wananchi ya utoaji wa haki jinai na maeneo yote lazima uthibitike kwenu kwa kauli na matendo, kwa kutambua kuwa nyinyi ni wawakilishi wa viongozi wetu wa kitaifa kwenye ngazi za wizara mnazosimamia. Pili, kudumisha ushirikiano baina yenu katika kutekeleza majukumu yenu, hususan utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai kwa kuimarisha ushirikiano baina ya taasisi mbalimbali zilizopo Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar. Ripoti ya Tume ya Haki Jinai inayobeba maono mbalimbali ya Watanzania inadhihirisha kuwa hali ya utendaji wa taasisi zetu za haki jinai hairidhishi. Watanzania wengi wameonyesha mahitaji ya kufanya mabadiliko makubwa katika utoaji wa huduma unaozingatia haki na uwazi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amedhihirisha utashi mkubwa sana na utayari, na yuko tayari kuhakikisha mabadiliko hayo yanatokea. Hivyo mimi na nyinyi ambao ni wasaidizi wake, ni wajibu wetu kudhihirisha kiwango hicho cha utashi kwa kufanya na kuhimiza mabadiliko ya kifikra baina yetu na katika jamii tunayoiongoza, pamoja na kuacha kutekeleza majukumu kwa mazoea. Ni dhahiri kuwa ile azma ya rais wetu mpendwa ili iweze kutimia, hatuna budi kuyatekeleza ipasavyo na kwa wakati mapendekezo yote yaliyobainishwa na Tume ya Haki Jinai. Ni muhimu pia tukumbuke sisi tuliopo hapa ndio wasimamizi na watekelezaji wa mapendekezo hayo. Hivyo ni wajibu wa kila mmoja wetu kufahamu kwa kina msingi wa mapendekezo na kuyatekeleza kwa kasi na kuongeza ushirikiano baina yetu ili kwa pamoja tuweze kuyafikia malengo na matarajio ya rais wetu na Watanzania wote kwa ujumla.